Karababozia.
Haleluya.
Rikantarababozia.
Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu kwa neema ingine mpya. Bwana asifiwe. Leo ningefurahia sana tumwimbie Bwana kwa shangwe na vifijo na nderemo, kama vile wana wa Israeli walipovushwa bahari ya Shamu, wakapinduka na wakaona vile Bwana amewapigania. Nasi asubuhi ya leo tunamshukuru, ameturudisha katika nyumba yake. Haleluya.
Amen.
Basi tumpigie Bwana makofi. Shangwe na vigelegele, kwa maana yeye anaweza. Tutampa sifa za moyo wetu tukisema yeye ni mwaminifu. Pokea sifa Yesu wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina.
Oh, pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina.
Pokea sifa Yesu mwana wa
Mwambie Bwana anastahili katika maisha yetu. Tunampa utukufu wote na sifa zote, ni kwa sababu anastahili asubuhi ya leo, kwa sababu hatuna mwingine wa kumpa sifa, wa kumpa utukufu, ila ni Mungu wetu aliye mkuu sana asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako ukampa Bwana utukufu wote na sifa zote. Mwambie kwamba anastahili asubuhi ya leo. Mwambie kwamba anastahili siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu wa mbinguni, tunainua jina lako. Mungu wetu, tunakupa sifa na utukufu asubuhi ya leo. Mungu wetu, tunakuinua kwa sababu hatuna mwingine kama wewe. Twakupa sifa za mioyo yetu kwa sababu ya wema na hata fadhili zako. Twakupa utukufu wote ni kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli. Tunakupa sifa zote ni kwa sababu unastahili, Baba wa mbinguni. Pokea utukufu wote na sifa Bwana. Inuliwe ni kwa sababu unastahili Bwana. Hatuna mwingine kama wewe katika maisha yetu. Tumwabudu nani kama sio wewe Mungu wa kweli? Tumtukuze nani kama sio wewe Mungu wa ajabu asubuhi ya leo? Tunakutukuza Baba wa mbinguni. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Pokea sifa na utukufu Mfalme.
Kama wewe Mungu wa mbinguni.
Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe, kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe, Asubuhi hii ya leo. Umbali umetuleta Bwana, sio kwa uweza wetu, sio kwa juhudi, sio kwa bidii yetu, lakini ni kwa neema yako Yesu, ni kwa Roho wako Mtakatifu. Asubuhi hii ya leo Bwana, tumepatikana katika nyumba yako. Sio kawaida, sio lazima tungelikuja katika nyumba yako asubuhi hii ya leo Bwana, lakini imegharimu nguvu zako, uweza wako, rehema zako na neema yako kwa maisha yetu. Hivyo Bwana, kupa sifa, twakupa utukufu, maana kama sio wewe Bwana hatungekuwa hai siku ya leo. Tukumbuke Bwana katika jina la Yesu, hata katika huu mwezi wa Agosti ambao tumeuanza Bwana, twatangaza neema yako Yesu, twatangaza baraka zako katika huu mwezi, twatangaza ulinzi wa damu ya Yesu Kristo katika huu mwezi wa Agosti, ya kwamba kila mmoja wetu tutalindwa na kuhifadhiwa na wewe Bwana, maana wewe ni Mungu wetu, maana wewe ni mchungaji wetu, maana wewe ni sehemu yetu. Tunajiwachilia kwako Bwana, wewe unayetulinda, wewe ambaye umetulinda kuanzia Januari mpaka siku hii ya leo Bwana. Tunaamini ya kwamba hata katika huu mwezi wa Agosti na miezi ambayo imebakia Bwana, utaendelea kutushikilia na hata kutuhifadhi katika jina la Yesu. Tubariki katika ibada yetu asubuhi ya leo. Tunapoendelea Bwana, tualika nguvu zako, tualika Roho wako Mtakatifu akaweze kutuelekeza katika jina la Yesu. Na tuomba Bwana, mahali ambapo hatujafanya yaliyo makusudi yako, hatujafanya yale ambayo yamekufurahisha, tuomba Bwana ukatusamehe na kututakasa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tuomba neema yako na nguvu zako katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Tumshangilie Bwana asubuhi ya leo, maana ana nguvu, ana uweza. Mshangilie Bwana maana ametupa uhai, ametupa uweza, ametupa pumzi, ametupa nguvu, ametupa uhai asubuhi ya leo. Yeye ni Mungu wetu, hatuna mwingine kama yeye, katika jina la Yesu. Tukae kwenye viti vyetu. Bwana awabariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono mahali popote ulipo. Amen. Ni shauku yetu, na wacha pia iwe shauku yako ya kwamba mioyo yetu ikaweza kutamani kumwabudu Bwana siku zote za maisha yetu.
Nataka kuwasalimia kanisa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nifanyieni hivi kwa sababu ya Bwana. Ni kwa sababu Bwana ametutenda makuu ndani ya maisha yetu. Kwa majina, maybe kuna mgeni hakusimama. Naitwa Phoebe Ng'ang'a Mrs. Na nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Namwambia aendelee kunitengeneza siku baada ya siku ili nikaweza kufanana na yeye. Siku baada ya siku kukaribia yeye, Mungu anafanya kitu ndani ya maisha yangu. Biblia inasema ya kwamba draw near to me and I am draw near to you. Kwa hivyo tukiendelea kukaribia Bwana, we shall never be the same again. Hatutakuwa na utu ule wa kale, itaendelea kuishi ya maisha yetu, maana yeye Paulo akasema ya kwamba vile anamkaribia Bwana hivyo ndivyo utukufu unakuwa ndani ya maisha yake. Kwa hivyo tuendelee kukaribia Bwana, tuendelee kumtumainia, tuendelee kumfanya rafiki, maana yeye ana mambo yote mazuri kwa sababu ya maisha yetu. Naomba kanisa tukaweza kusimama, maana Bwana ako pamoja na wewe. Inua mikono yetu tunapoleta mtumishi wa Bwana, si mwingine Reverend John Ng'ang'a, anapokuja kuhudumu katika jina la Yesu Kristo. Kuisa hakuna kushikana mikono, najua we have a new norm. Mbeleni tulikuwa tunashikana mikono, shikana mikono tuweke mtumishi wa Mungu mbele. Sasa tumewekwa hivi na Bwana, na hii ni nzuri kwa sababu roho zetu sisi tunashikana in Jesus name. Inua mkono wako tukapoweka muombea mtumishi wa Bwana in the mighty name of Jesus Christ. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu nasema ni asante asubuhi ya leo, ni kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Ni kweli Baba, umekuwa nasi, umekuwa mwema siku zile zote tumekuwa kule nje, umenena pamoja na mioyo yetu, umetuinua kiwango kingine. Biblia inasema tukutafute maadamu patikanapo, na tumekupata, umeinua imani yetu, Umekuwa tegemeo letu, ndiposa siku hii ya leo tunasema ya kwamba uinuliwe milele na milele. Nataka kukabidhi mtumishi wa Mungu mkononi mwako anapoenda kunena Baba, ukatumia moyo wake, ukatumia mawazo yake, ukatumia kinywa chake kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasi wasikizaji asubuhi ya leo tukaweza kupata baraka kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Tubariki tukiwa pamoja kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba nikishukuru. Bwana awatende mema na afungue mioyo yenu in Jesus name.
Amen. Tunaweza keti. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Na wasalimu nyote katika jina safi la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru Mungu kutupa siku nyingine nzuri ya kuwa mbele zake na hata kulishiriki neno la Mungu na hata katika kushiriki kumwabudu Mungu ni ya maana sana katika kila hali tunapomwabudu Mungu tukiwa pamoja, tunapoliitia jina la Mungu tukiwa pamoja, Mungu anatubariki sana na tunafurahia yale Mungu anatenda. Kwa majuma kadhaa nimeongea kuhusu uamuzi na uchaguzi wako, na hata leo naongea kuhusu uchaguzi wa kumwabudu Mungu. Uchaguzi wa kumwabudu Mungu, kwa sababu hauwezi ukafosiwa kumwabudu Mungu, hauwezi ukalazimishwa kujitolea kwa Mungu, kutoa maisha yako kwa Mungu. Wewe mwenyewe ndio unaweza amua nini nitafanya kwa ajili ya maisha yangu. Katika kitabu cha Esther naona mambo kadhaa jinsi Mungu alipanga kwa njia yake mwenyewe. Na acha niseme tena, maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Juma iliyopita niliongea nikasema Samueli hakutenda chochote bila kuambiwa atafanya nini. Vile vile Daudi hakufanya chochote bila kumuuliza Mungu, especially wakati wa kwenda vita. Alienenda mbele za Mungu na kumuuliza, je, nitapigana nitashinda? Hii inaniambia nini? Inaniambia kila jambo ambao tunalitenda, tunalifanya, yule ambao aweza kutuelekeza na kutupa mwelekeo ni Mungu pekee. Na Mungu akiwa ndiye kiongozi wako, yeye ndiye anakuongoza, then wewe utafaulu kimaisha. Nataka kuongea kuhusu Esther, Mordekai na mfalme na Hamani. Ukisoma katika Esther 1 utaona vile Queen Vashti alikataa kwenda kwa mfalme. Mfalme alipomuuliza aje amuonyeshe kwa watu, lakini Vashti akasema la, haenendi. Na mfalme akauliza mawaidha, akauliza mtu kama huyu afanyiwe nini? Then ikapendekezwa atekelezwe au aondolewe kwa mfalme, na mfalme atafute mtu atakayekuwa anamsikiza. Na basi Esther akachaguliwa. Na Esther hakuwa wa ukoo ule, hakuwa mkabila wa huko, alikuwa a slave au alikuwa ametekwa nyara pamoja na Mordekai na wakaletwa katika nchi ya utumwa. Na hivyo kule hakukuwa kulikuwa nchi ya wengine. Nitasoma Esther 7 Na nitasoma mstari wa 3. Esther mlango wake ni wa 7 mstari wa 3, inasema maneno haya: Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa ndua yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungeuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo, msiba wetu haulinganishwi na hasara ya Ahasuero. Aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alidhubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi tena ni adui tu ambaye kabisa mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme wake na mbele ya mfalme na malikia. Hii ni hadithi ambayo iko katika Biblia. Biblia inatuambia sababu ya Hamani kufanya ni kwa nini. Na tena Haman, tulipokuwa tunasoma katika kitabu cha Samuel, nilizungumza nikasema Waamaleki waliagizwa wamalizwe, au kosa kubwa Sauli alifanya ni kwamba aliagizwa amalize Waamaleki na hakuweza kuwamaliza. Akaja na mfalme Agagi. Hamani, ukisoma chapter 2 utaona Hamani alikuwa miongoni mwa wale Waamaleki, alikuwa uzao wa Agagi. Na hivyo ile spirit ya Waamaleki ilikuwa ndani yake, na hivyo alitaka kutekeleza yale babu zake walitaka kutekeleza, kuangamiza Waisraeli. Biblia inatuambia yeye alifanywa kuwa mtu wa pili kutoka kwa mfalme, na yote angetaka kufanya angefanya, kwa sababu mfalme alimpa hata ring yake ya kupiga muhuri chochote ambao anataka kupiga muhuri. Na hivyo alikuwa juu na aliheshimika sana, na kila mmoja alimuinamia kwa sababu alikuwa na mamlaka karibu ya mfalme. Biblia inatuambia yule anko wa Esther alikuwa akikaa langoni la mfalme, na watu wangeinama mbele ya huyu jamaa anaitwa Hamani, na wangemuinamia na kusujudia kwa sababu alikuwa mtu wa heshima.
Lakini huyu jamaa aitwaye Mordekai, Biblia inasema kwa sababu alikuwa ni Myahudi, thubutu kuinama kwa mtu, kwa sababu Myahudi hana heshima ya kusema huyu ni mkubwa mpaka kuinamia. Yule anajua wa kuinamia ni mmoja, naye ndiye Jehova Mungu aishie milele. Na hivyo Mordekai alikuwa amelelewa iliyofaa na iliyo nzuri, na hivyo hangeinama kwa yeyote yule, kama vile wale Wayahudi ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego hawangeinama kwa sanamu, hawangeinama kwa ingine chochote, kwa sababu kuinama ni kuabudu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kuinama ni kufanya nini? Ni kuabudu. Wakati mwingi tunaona watu wakienenda kwa mtu, wa kuinamiwa ni mmoja tu. Haleluya. Wa kuinamiwa ni nani? Ujue kosa kubwa na dhambi kubwa ni mwanadamu kuinama kwa yeyote. Wacha niwape mfano. Wakati Yesu Kristo alikuwa akijaribiwa, alipokuwa anajaribiwa na shetani, dhambi alitakana kufanya kubwa moja, aliambiwa hivi, wewe ukisujudu tu kidogo, uiname kidogo mbele zangu, mali hii ya dunia nitakupa. Unanielewa vile nasema? Na wacha niwaambie wapendwa, hatuna mwingine hata nasi wa kumwabudu, kwa sababu mmoja wa kuabudiwa anaitwa Jehova Mungu. Tunaabudu nini? Biblia inasema tumwabudu Mungu kwa mioyo yetu, kwa roho zetu, kwa mawazo yetu. Tumwabudu Mungu na mali yetu, tumwabudu Mungu kwa matendo yetu. Mungu ajulikane, yeye ndiye Mungu aishie milele na hakuna mwingine. Haleluya. Shetani alijaribu na akamwambia, hey, kidogo, si sana, kidogo tu, kidogo tu. Kuabudu mbele za Mungu ni ya maana sana. Mordekai alikataa kata. Watu wakaendelea kumuuliza, kwa nini wewe huinami hata kidogo tu? Kwa nini huinami mbele ya huyu jamaa ambaye ameheshimiwa, hata mfalme anamheshimu? Yeye hakuweza hata siku moja. Listen, kwa sababu yeye alijua Mungu wake na alijua Mungu ni nani. Wapendwa, tunastahili kumjua Mungu na tumjue yeye ni nani. Hiyo ndio wazo ambao Mungu anakusudia mimi na wewe, na ili tunapoenenda mbele zake, tunaenenda mbele zake tukijua yeye ni nani na uwezo aliye nayo, then hatuta consult vitu zingine, hatutainama au hatutakubali kuabudu chochote, aidha kwa kuinama au kwa kuifikiria au kwa kuiona. Hatutainama kwa chochote, kwa sababu tunamjua Mungu aliye Mungu wa kweli. Yule Mordekai akazidi kukataa kiwango kwamba walienenda mbele za huyu Haman wakamwambia, do you know, huyu jamaa Myahudi huyu hainami mbele zako, hakuheshimu. Na hiyo ikampa uchungu mwingi na ikampa hali ya kutoelewa atafanya nini. Akaenenda kwa mke wake, akaenenda kwa marafiki zake, akaenenda kwa watu ambao alifikiri watamsaidia, wakamwambia, hiyo ni kitu kidogo, si umsurubishe, si umweke kwa mti wa 50 feet kwenda juu, hiyo ni kitu kidogo. Alipowaza akaambia, hata yote si kitu, acha hao watu katika dunia nzima, mahala ambapo mfalme anatawala, tuwaangamize. Na akatengeneza mti na akaweka pale. Nirudi nyuma kidogo.
Huyu Mordekai akiwa katika gate, jamaa wawili walidhubutu kumuua mfalme, na yeye walikubaliana wamuue mfalme na wakapanga, na yeye akajua, hey, kuna njama ya kumaliza mfalme. Hata ingawa mfalme huyu si mfalme wa kwao, lakini alimheshimu kama mfalme. Na hivyo alipojua maneno haya, akaenenda kwa Esther, akamwambia, hey, Esther, mfalme akasema hakutendewa chochote. Kukawa kumekucha. Akauliza, nani ako pale mlangoni? Haman akawa ameingia tu pale ndani, asijue nini kinaendelea. Akauliza, nani ako pale? Akasema ni Haman. Akaambia aingie. Alipoingia aliulizwa swali moja tu, yule mtu mfalme anataka kuheshimu na atendewe nini? Jamaa akafikiri ni mimi. Wacha niwaambie wapendwa, vizuri kufikiria mara mbili kabla hujaongea. Sawa sawa. Ni vizuri kuwa unafikiria mara. Akasema, katika ufalme huu nani mwingine isipokuwa mimi? Hayo ni mawazo yake. Na akasema, hey, sikia mfalme, huyu jamaa ambaye mfalme anataka kuheshimu na afanyiwe haya, ulete nguo ambayo mfalme ameweza joho, ambayo mfalme avalishwe. Tena ile farasi mfalme amewahi tembea naye iletwe na ishikwe na mtu mmoja mkubwa hiyo farasi, na huyu jamaa ambaye Mungu anataka kumheshimu, mfalme anataka kumheshimu, awekelewe pale kwa farasi na atembee tauni yote akisema, huyu ndiye mtu ambaye mfalme anamheshimu, huyu ndiye mtu ambaye mfalme anamheshimu, atendewe haya. Aha. Mfalme akamwambia, basi na isipungue chochote. Hajamwambia ni nani anataka aheshimiwe, na isipungue chochote. Hivyo umesema isipungue chochote. Uchukue Mordekai yule ngoni, na utembee wewe. Asifiwe. Na ufanye nini? Wacha niwaambie wapendwa, sisi hivyo ndivyo tuiiraga. Sisi wenyewe ndio tunajidharau na tunajililia na tunaona, yani tunakosa kuliamini neno la Mungu. Lakini yule Mungu ambaye tunaserve ana njia zake za kutuokoa kwa mateso na yote yaliyo mabaya. Kitu ambayo anatafuta ni wewe mwambie Bwana, niko mbele zako, mheshimu, haijalishi ni nini kinatendeka. Ukumbuke kabla haijatendeka hivi, Esther walikuwa wamefunga siku ngapi? Siku ngapi? 3. Ukisoma katika Esther utaona aliambia Mordekai, agiza watu wote wa Israeli wafunge siku 3. Baada ya kufunga ndio Haman aliingia na akatembea na farasi akisema, huyu ndiye mtu ambaye Mungu, mfalme anamheshimu. Hata nasi tutapandishwa kwa farasi ambao ni ya kiroho, na watu wataona yale Mungu ambaye ametuwekea itakuwa. Bwana sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hayo alitoka hapo mbio na akarudi nyumbani kwake na akamwambia mke wake. Sijui kwa nini alikuwa anaenda straight kwa mke wake na kumwambia. Ni ya maana sana ujue mke wake alikuwa advisor wake mkubwa na wale marafiki zake wakubwa. Akawaambia yale ambao ametendewa, yale yametendeka.
Mke wake alimwambia maneno haya. Ukisoma katika Esther mlango wake ni wa 6. Some mstari wa 13. Esther mlango wake inasema hivi: Basi Hamani akawasumulia Zereshi, huyo ni mke wake, mkewe na rafiki zake wote, kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Myahudi. Haleluya! Ikiwa wewe ni mtu aliyezaliwa kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna nguvu, hakuna uweza ambao unaweza angamiza wewe. Haijalishi ni nini, haijalishi shetani ameplan namna gani. Hata sasa wakati ambapo kuna shida ya COVID, wacha nitangaze niseme kuna ulinzi kutoka kwa Mungu wetu. Iwapo tumeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, tumegarantiwa Mungu atatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa walimwambia, kama huyu jamaa ni Myahudi ambao umeanza kuanguka mbele yake, hautamweza, hautamweza. Wapendwa, acha tuwe karibu na Kristo Yesu. Na kuwa na karibu na Kristo Yesu ni kuachilia damu yake iliyotusafisha iendelee kutuosha, ni kuwa mbele zake na kumwambia Yesu Kristo, tembea nami. Haijalishi uko katika shida gani, Yesu yuko tayari kufanya kitu hata dakika ya mwisho. Hey. Esther alipofungua kula alisema hivi, muombe siku 3, na baada ya siku 3 nitaenenda mbele za mfalme. Na unajua katika nyakati zile mtu angeenenda mbele ya mfalme kabla hajaalikwa, hajaitwa, ilikuwa anza ni moja tu, kuuawa. Na Esther akasema, siku hizo 3 zikiisha nitaenenda mbele za mfalme, nikipata kibali nipate, na nikiangamia niangamie. Hivyo Esther alikuwa tayari hata kufa kwa sababu ya watu wake. Alisema maneno haya, kama nitaangamia ni angamie. Alipofika mbele za mfalme, alipoonekana kwa mlango akaitwa Esther. Akaenenda akashika ile fimbo. Alikuwa akinyoshewa hiyo fimbo, akashika hiyo fimbo. Kaulizwa, hey, kuna nini? Nini unataka? Mfalme akasema, hata kama ni nusu ya ufalme wangu mimi nitakupa. Esther akasema, kama nimekubalika na wewe mfalme, ninaomba uje ule na unywe nyumbani kwangu. Uje ule na unywe na ule kwangu. Na usije peke yako, uje na Haman. Hiyo tu Esther, tunakuja. Jioni hiyo wakaenenda wakala na wakanywa kwa Esther nyumbani. Pili akaulizwa, nini unahitaji Esther? Akasema, kama nimepata kibali machoni pako mfalme, na kesho mje mle pamoja na mimi tena. The following day wakaja na wakala na wakanywa. Ndipo Esther Akaulizwa tena, Esther, ni nini unahitaji? Ni nini ambao unahitaji mbele yangu? Hata kama ni nusu ya ufalme nitakupa. Akasema, mfalme, nahitaji maisha yangu, nahitaji maisha ya watu wetu, kwa maana tumeuzwa na tumewekwa tuuawe, mimi na watu wetu wote. Mfalme aliuliza maswali mawili. Nani huyo ambaye anafanya hiyo? Na tena yuko wapi yeye huyo ambaye anaweza jaribu kufanya jambo kama hili? Haleluya! Wacha nikwambie, mfalme aliwaka moto. Esther akasema, si ni huyu? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Si ni Haman? Mfalme aliposikia ni Haman, akatoka na akaenenda kwa shamba. Akaanza kujiangalilia maua kwa sababu hasira zimeinuka. Akaenda kwa maua akaanza kuangalia. Naye Haman akakimbia kwa Esther, akapiga magoti akamwambia Esther, okoa maisha yangu. Wakati alikuwa ameinama kwa mfalme, akaingia tena akasema, hey, hey, unataka kumnajisi mke wangu mbele yangu? Mmoja wa watumishi akasema, huyu jamaa hata ametengeneza mti wa kumweka Mordekai kule juu auawe, iko kwake nyumbani. Akaambiwa hiyo mti na awekwe juu yake. Haleluya! Akafunikwa mara moja uso na akachukuliwa. Nasema nini? Maadui wetu watashindwa. Nani adui wako? Ni shetani ambao kila siku atafuta njia za kuangamiza moyo wako. Anatafuta kwa njia gani? Kuna vitu nyingi ambao shetani anatuinda nazo. Wengine wanaindwa kwa kiburi, wengine wanaindwa kwa wivu, wengine wanaindwa kwa matendo ya mwilini, yale ambayo yameandikwa katika Galatians chapter 5, ambao ni matendo ya mwilini. Shetani ana hamu sana wewe uangamie, na wakati mwingine hatuelewi kama tunaangamizwa. Na nataka kuambia hivi wapendwa, ni lazima ukue kiroho kama hautaangamia. Uwe mzima kiroho, ujue yale yaliyo sawa machoni pa Mungu na yaliyo mabaya machoni pa Mungu, kwa sababu shetani anatumia mbinu zote za kutu-entice au kutunasa katika hali ya maisha yake. Kama sasa anatupa hofu. Anatupa nini? Sema hofu. Hofu itakuwaje? Kuna mmoja jana aliniambia, wanasema lazima kila mtu agonjeke COVID na ili a build that immune, atengeneze immune, mwili wake uwe na immune ya hiyo virus. Lakini nataka kusema hivi, Mungu ni zaidi ya virus. Mungu ni zaidi wa, na anaelewa. Na wacha niwaambie wapendwa, Mungu hawezi akaangamiza na hata angamiza watu wake pamoja na wenye dhambi. Mnajua? Unanielewa? Wacha nikuambie wazi, na hii ni inatoka kwa moyo wangu. Mungu yuko tayari kushikilia watu wake. Tazama wana wa Israeli wakiwa Misri, wao wale wengine wakiona giza, wao hawakuona giza. Wale wengine wakiwa na chawa na nini, wao hawakuwa na chawa. Nini Hawa wanayo ambao sisi hatuna. Wao waliamini sheria za Musa, walikuwa wanamwabudu Mungu kupitia yale walikuwa nayo. Sisi nasi kupitia damu ya Yesu Kristo tumefanyika watoto wa ufalme. Amen. Tumefanyika milki yake Mungu. Wewe na mimi tumezaliwa upya kwa damu ya Yesu Kristo. Na hivyo yale maandiko imeahidi na ikasema, nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Huyu Yesu yuko tayari kutukinga. Lakini unajua hii hali ya kila siku tunatangaziwa, wamekufa wangapi, wameshikwa na korona wangapi, katika dunia yote wameangamia wangapi, ni wangapi wamepona. Hiyo inatuweka wasiwasi. Si kila mtu anaonaga hiyo kitu. Na ukisikia wamekuwa wengi unasikiaga aje? Tumbo joto. Tumbo joto. Na wanasema haijulikani vile inatambaa. Nani anayo? Wacha niwaambie wapendwa, tusiwe na hofu. Sisemi mtu asijikinge na mask, sisemi mtu asioge kwa mikono, sisemi utembee ovyo ovyo, lakini wacha niwaambie wapendwa, tunalindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunalindwa hata sasa, tunalindwa. Na wacha niwaambie, sio tu kutokana na COVID, hatulindwi tu kutokana na COVID, tunalindwa kutokana na yote ambao shetani anapanga kwa ajili yetu. Tunalindwa. Haleluya. Neno la Mungu lasema mwizi haji kwa kufanya nini? Kwa kuiba, kuharibu na kufanya nini? Na kuua. Tusikubali kuibiwa. Amen. Watu wengi wanaibiwa, wanatekwa nyara kimawazo yao, na wanakubaliana na hali vile ilivyo. Then wanaanza kuharibiwa kimaisha kwa njia hiyo na yule adui wetu. Lakini tusikubali kuibiwa. Acha tukae katika Yesu Kristo. Amen. Amen. Haman akatundikwa mtini na Waisraeli wote wakaokolewa. Nitasoma maandiko mengine katika Romans, kitabu cha Warumi mlango wake ni wa 8. Tasoma mstari wa 31. Romans chapter 8 verse 31. Nasema maneno haya: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye wastaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tena ndiye aliyetuombea. Na nani atakaye yatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki Au ni shida, au ni adha, au ni njaa, au ni uchi, au hatari, au panga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Mstari wa 37. Sikia. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Hakuna amen? Sikia tena. Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua katika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala yatakayo kuwapo wala wenye uweza wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote katika hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Haleluya! Hii maandiko inanitia nguvu zaidi kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni anasema hivi kwamba hakumzuia mwanae bali alimtoa kwa ajili yetu. Alijua nyakati kama hizi. Kwa sababu acha nirudi kwa Esther. Unaona Esther aliambiwa na Mordekai maneno haya. Esther, hatujui ni kwa nini Mungu akakuweka pale kwa wakati kama huu. Labda ulienenda katika nyumba ya ufalme kwa ajili ya wakati kama huu. Ukikataa kututetea, na usikie, Mungu ataleta wokovu kutoka mahali pengine, lakini wewe na nyumba yenu mtaangamia. Labda Mungu alikuweka katika wakati huu kwa ajili ya wakati mgumu kama huu. Bwana asifiwe. Ni Mungu anatupa. Na wacha niwaambie, you see, nani alisema nizaliwe kwa wakati kama huu, karne hii? Nani alisema? Ni wewe ulijikuta, si ndio? Mungu ana mpango wa kila kitu, sawa? Katika niite diary yake au katika vitabu yake ya mpangilio, wewe ulikuwa kwa kitabu yake na alijua ni lini wewe utazaliwa na ni wakati gani na utafanya nini na utakuwa nini kwa sababu ya wakati kama huu. Unanielewa vile nasema? Esther aliwekwa pale kwa kusudi wa Israeli. Alright? Wewe nawe umewekwa wakati huu kwa ajili ya wokovu wa Kenya yetu. Church. Angalia vile shetani anapanga. Nasema wazee wasiende kanisani na wengine wamekaa nyumbani hata saa hii hawakuji. Huyu mzee aliniambia Jumapili muulize kwa nini mzee unakuja church na wazee wote waliambiwa, akasema kama hiyo ndio iliambiwa nipeleke, lakini siwezi kwenda church. Jumapili ndio aliniambia. Huyu mzee aliniambia hivyo. Unajua uoga huo ambao umejaa kwa watu. Waislamu walikataa. Unajua hata wamerudi, hata watoto wao wanaenda. Niwaambie, shetani ana mbinu mbaya kwa ajili ya kanisa. Si serikali. Unajua shetani anatumiaga watu. Mimi sisemi serikali, nasema nini? Shetani ana mpango mwovu kwa ajili ya kanisa, kwa sababu mpango yake.
Yote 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 ni vile ataangamiza mtu anaitwa Mkristo au Kristo na waliozaliwa kutokana na Kristo Yesu. Anatafuta juu chini, nini tafanya? Can you imagine? Wasichana wetu wengi Kenya, kwa sababu COVID na nini, wengi wameangamizwa na kupata mimba. Msichana mmoja Murang'a alisema, unajua baba yangu ni mlevi, anakujaga akiwa mlevi, anatufukuza wakati mwingine. Sasa na nikimuitiza vitu pesa, kwa sababu mama yake alikuwa ameaga, ni ananiambia hana. Sasa ningefanya nini? Si nitafuta kimtu kio kikinisaidia na pesa. Unaona kuangamizwa kule, shetani anataka kuangamiza hata watoto wetu wapendwa. Anataka kuwaweka chini wawe watumwa, kwa sababu msichana huyo akipata mimba masomo yake ni 50-50. Maisha yake yameanza kuathirika. Vijana wanarandaranda ovyo. Nini kinatendeka? Shetani anataka kuangamiza kanisa la Kristo kwa njia hiyo tu watoto wasienende kanisani. Bwana tusaidie wapendwa. Tunataka kuvunja hii spirit ya watu kuzuiwa kusikia neno la Mungu, kwa watu kutokubaliana na mapenzi ya Mungu. Sababu acha niwaulize swali. Sokoni wazee wanaendaga? Huko sokoni hakuna corona? Iko? Watoto wanakatazwa kwenda na basi. Wanasafiri. Watoto wanasafiri. Haya, nataka uone nini kinaendelea. Kwenda kanisa ndio tu watapata corona. Nataka ufunguke macho, uanze kumwambia Mungu, no, navunja hii spirit ambayo inaangamiza watoto wetu na wazee wetu. Kwa sababu acha niwaambie wapendwa, kuja kanisani mzee akija kama huyu anasikia vizuri. Unajua hata kabla hatujafunguliwa yeye Jumapili alikuwa anakuja kanisa. Huyu simama watu waone wewe. Wanafikiri naongea kwa mwingine. Huyu kila Jumapili alikuwa anakuja church. Kila Sunday. Wewe ukikaa nyumbani ya Sunday mzee. Huyu ni mchungaji wetu. Wacha niwaambie, akija kanisani moyo wake unaburudika. Anasikia vizuri. Anasikia amepumzika. Lakini umweke nyumbani akaage hivi, hakuna mtu anamtembelea, hakuna mtu anaona, atakufa haraka kuliko vile wanasema. Hii ni mbinu ya shetani wapendwa. Hii ni mbinu ya nani? Nini kitatuondoa katika upendo wa Mungu? Ni njaa, ni dhiki, ni nini ambao kitatutenga na upendo huo? Tuseme la kwa shetani na tumwambie sisi tunataka our right. Bwana sifiwe. Nasema tufanye nini? Waombezi, chukueni jukumu. Acha tuangamize spiriti hii ya corona, uoga, spirit ambayo inafanya watoto wetu wasihudhurie ibada. Tuiangamize na tutashinda. Tuna uhakika tutafanya nini? Biblia inatuambia sisi ni zaidi ya washindi tukiwa tutakuwa ndani ya Kristo Yesu. Neno la Mungu likatuambia sio chochote kile kitatuondoa katika wema wa Mungu. Wacha niseme, Biblia inazungumzia pale, tuambie wapi? Tuseme nini juu ya hayo? Juu ya nini? Hizi dhiki. Ukisoma pale juu inasema, inazungumzia juu ya suffering, shida, dhiki, kupigwa, kuuawa, njaa, nini, mambo yale maovu ambao shetani anataka tupitie. Wacha niwaambie wapendwa, haitaweza kututoa katika wema wa Mungu. Haitaweza.
Lakini si wote, ni wale watazama na watakaa katika mapenzi ya Mungu, wale ambao watasema kama Mordekai, hata kama niko katika nchi ya utumwa, mimi si wa utumwa, mimi niko free na siwezi inamia mfano wowote. Ni watu ambao watasema niko tayari, hata kama ni kuumia nitaumia, lakini niseme ukweli na ukweli utatuweka huru. Wapendwa, ni mapenzi ya Mungu tupate wokovu. Na hata kama hatutapata wokovu kupitia kwa watu ambao tunafikiria, Mungu ataleta wokovu kupitia njia ingine, na atatuokoa kwa hii dhiki, atatuondoa kwa nguvu hizi za anga. Wacha niseme maneno haya. Mungu ni Mungu wa wakati wote. Nirudia hiyo. Mungu ni Mungu wa wakati wote, na ana mpangilio na anakubalia mambo yale mengine tunapitia tuyapitie. Si kwamba anataka kutuangamiza, si kwamba anatuchukia, lakini anataka tutokee na tuzungumzie ukweli na tutetee huo ukweli, na ili tukitokea pande ile ingine tutakuwa na ushuhuda mpya vile Mungu anatenda kwa ajili ya watu wake. Wakati mwingine tunaweza gonjeka, si kwamba Mungu anataka kutupunish. Wakati mwingine tunaweza kosa hata pesa, si kwamba Mungu anataka kutupunish. Anataka kubuild au kutengeneza ushuhuda wako. Anatengeneza ushuhuda wako ukipitia. Bwana sifiwe. Jambo lingine ambalo ningependa kusema, Mungu ana njia zake za kuleta wokovu kwa kila mmoja. Haleluya. Ana njia zake. Na Mungu ako concerned sana na sisi. Na ile njia atatumia si ile njia atatumia kwangu, atatumia kwa njia yake, kwa mtu mwenyewe, na njia ile Mungu anatumia itamletea ushindi na furaha na amani maishani mwake. Aliamua wakati wa Shadrach na Meshach na Abednego kuachilia waenende mpaka motoni ndani. Si alikuwa na uwezo pale, si ndio? Lakini hakuwatoa mikononi mwa wale, aligojea mpaka wakashikwa na wakarushwa, na wale waliwarusha motoni wao wakaungua na wakachomeka kwisha. In fact Biblia inasema walilambwa na moto. Wao walianguka kwa moto. Walipoanguka katika moto pale, Mungu akastep in. Mungu ana njia zake kukuokoa wewe, na yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kusimama na wewe, hata kama umeenenda mpaka umefika ukingoni, yeye angali pamoja na wewe. Daniel aliwekwa ndani ya tundu la simba na akalala ndani. Na si kwamba simba walikuwa wamepewa chakula ndio wasimle, lakini Mungu alimprotect wawe adui wakawa marafiki. Anaweza ruhusu ingie katika janga na uizame ndani, lakini Mungu anatafuta ushuhuda ambao wewe na mimi tutakuwa naye. Mungu ana njia zake za kulete kila jambo liwe kwa sababu ya faida ya muamini yeyote yule. Aliruhusu hata Stefano apigwe mawe, na katika kupigwa mawe alizungumza maneno haya, nimeona mbingu imefunguka.
Unanielewa vile nasema? Aliruhusu apigwe, na wakati wa kupigwa mawe alisema, naona mbingu imefunguka na ninaona Kristo. Hakuwa ameketi, amesimama pale katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Unajua Biblia inasema Yesu anakaa mkono wa kulia wa Mungu Baba. Sasa hakuwa amekaa, alisimama. Haleluya. Akifanya nini? Anamkaribisha mtumishi wake nyumbani. Wapendwa, Mungu anaweza ruhusu kile kwa ajili ya faida ya maisha yako. Ni vyema zaidi kujipeana mbele za Mungu. Kile ambao tumewekwa ndani yetu, wokovu ambao uko ndani yetu ni zaidi ya pesa zote za dunia hii. Ni zaidi ya dhiki unayopitia, zaidi ya shida ulio nayo. Usitoke kwa Yesu. Siwaambie huyo mwingine ako karibu na wewe, usitoke kwa Yesu. Wapendwa, kwa Yesu kuna kila kitu ambao kinahitajika. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna afya, kwa Yesu kuna utajiri, kwa Yesu kuna chochote. Yesu yuko tayari kufight au kupigana kwa ajili ya maisha yako. Tusimame wote juu. Thank you Jesus. Rabo shakatarabunia. Jesus, I worship you. Yesu, ninakushukuru. Nataka uangalie maisha yako. Nataka uangalie maisha ambayo umeishi. Unampendeza Mungu. Kila uso umeinamizwa. Ningependa tumwambie Mungu kitu. Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe umwambie Mungu kitu juu ya maisha yako, kwa sababu maisha yako ni ya dhamana. Ina dhamana machoni pa Mungu. Wewe, Mungu anakujali zaidi na anajali maisha yako kuliko chochote. Anajali. Yesu akasema kama Mungu anajali ndege wa angani ambao hawapandi, hawavuni, hawaweki store, lakini anawalisha kila siku. Kama Mungu anajali maua ambayo asubuhi inachanuka na jioni inanyauka, wewe je, si wa dhamana zaidi mbele za macho ya Mungu iwapo yake na kusema nimesalenda mimi maisha yangu kwako, nataka uniongoze, nataka kulindwa na wewe, nataka kuongozwa na wewe. Haleluya. Asante Yesu Kristo, wewe ni Bwana wetu, wewe ni Mwokozi wa maisha yetu, wewe ni Bwana wa maisha yetu, wewe ni Kristo uliyekufa kwa ajili ya moyo wangu, wa maisha yangu, na ili mimi na niweze kufikia kiwango kile. E Mungu wetu, achilia neema yako, achilia utukufu wako, achilia nguvu zako juu ya maisha yangu. Nione Baba, nione ewe Kristo, nitengeneze na ili nifae kwa wakati huu, na ili kusudi lako katika maisha yangu, kusudi lako katika kufanya chochote kile, nifanye yaliyo sawa machoni pako ewe Mungu. Asante Yesu Kristo. Asante Baba wangu, ninakushukuru. Maisha yangu ina dhamana machoni pako Baba. Asante kwa upendo ulionipenda. Neno lako limeniuliza, je, ni njaa, ni dhiki, ni nini ambao kitatutenga na upendo wako? Bwana, unatupenda na upendo wa hali ya juu. Na hivyo Baba, tunakuinua, tunakuadhimisha, tunakushukuru, tunakuabudu, kwa maana wewe ndiye Kristo unayeweza juu ya maisha yetu. Kama ulimtendea Mordekai, ikiwa ni siku yake ya kusulubishwa, adui wake akasulubishwa. Mungu, na hata nasi tuko mbele zako wana wa Mungu wetu. Wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye tunakutazama, wewe ndiye tunagoja, wewe ndiye tunalilia, wewe ndiye kimbilio letu, mfalme wetu. Hakuna mwingine ambao twaweza ambia hoja za maisha yetu, ni wewe. Wengine wana shida ya kifedha, wengine walio na shida ya nyumbani, Mungu wetu, wengine ni wagonjwa, wengine wana shida na watoto, wengine wana shida ya kila aina ambao imewaweka chini. Lakini Kristo, nini kitatutenga na wema wako? Si wewe Mungu unajua ni nini ambao tunahitaji? Si maisha yetu yako open kwako? Roho zetu wewe unaziona kupitia Roho wako Mtakatifu. Naomba Baba ukatutengeneza na kutuunda na kutufanya upya, na ili tuweze kujua mapenzi yako, na ili tuweze kukua na kuenenda hatua nyingine na nyingine, kama vile maandiko yasema tutatoka katika utukufu huu hadi utukufu mwingine. Baba, tuondoe hali tulivyo. Acha revival ya maisha yetu, ya roho zetu ikashuka juu ya maisha yetu. Tuonekee Baba, tuonekee Mwokozi, tupe ushindi. Asante Yesu Kristo. Labda uko miongoni mwetu hujawahi kiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uko hapa kanisani na unasema, mchungaji, ningehitaji kuokoka. Kunaye aweza inua mkono wake apate msamaha na wokovu? Kunaye yeyote yule? Labda uko miongoni mwetu, moyoni mwako unasikia umefinyika kwa sababu ya mambo ambayo unapitia. Nimewaambia maneno haya, Yesu anakujali wewe kibinafsi na anajali nini unapitia. Na huko miongoni mwetu ungesema, mchungaji, omba nami. Inua mkono wako, naona mikono inainuliwa. Baba wetu, wewe unajua moyo wa huyu mzee, unajua moyo wa huyu dada yetu, unajua yule ndugu aliyo kule nyuma, unajua yule mwingine ambao umesimama pale kando. Baba, unamjua na shida zake. Mimi ni mwanadamu, wewe ni uliye juu. Chunguza mioyo na unatazama moyo wa kila mmoja wetu, na unajua roho zetu kabla hatujajijua. Unajua tatizo tulio nayo, itatue wewe Mwokozi. Tunajiachilia mikononi mwako. Huyu ndugu ametoa moyo wake, ndiposa ameonyesha kwa ishara ya mkono na kusema niko hapa mbele za Mungu. Anahitaji neema yako, anahitaji nguvu zako, anahitaji Bwana ukamkomboe kutokana na tatizo aliyo nayo. Kama ni ugonjwa, naikemea sasa katika jina la Yesu Kristo. Matatizo ya nyumba ikapata uponyaji. Bwana, wewe jitukuze kwa neno lako, achilia neno lako likafanya kazi, kwa sababu watu wako nimewapa neno na wao wamelisadiki. Na hivyo Baba, tenda jambo kwa ajili wewe ni Mungu utendaye makubwa. Naomba haya nikiamini uko tayari kutuinua kiwango kingine, na utatubariki na utabariki kazi ya mikono yetu na shughuli zetu za kila siku. Utaziongoza, utatuongoza katika mafanikio, utatuongoza kwa baraka zetu, kwa sababu hakuna yeyote atatuzuia kufikia baraka zetu. Bwana, utubariki La baraka za mbinguni. Uandamane nasi, wale wanasafiri na magari, wale wanaenenda mbali na karibu, wale wanaenenda kwa miguu, Bwana ukawalinda na kuwatunza, ewe Mungu wetu. Baraka zako ndizo tunahitaji, kwa sababu baraka ni wewe unapeana, Mwokozi. Tuombea watoto wetu walio manyumbani, wamezuiwa kwa sababu ya COVID-19 kuhudhuria ibada. Na Yoshua alisema yeye na nyumba yake wameamua kumtumikia Mungu. Hatuna furaha Baba kuona watoto wetu zaidi ya watoto 200 ambao wanakaa nyumbani na yet wangekuwa kanisani wakifundishwa njia za kujilinda, njia za wokovu. Baba, tunawaombea. Mwokozi, zungumza na watu wako, acha waone the reality na nguvu zako zinazolinda watu wako. Baba, achilia neema yako na hizi nguvu za giza ambazo zimekuba ulimwengu wote zikizuia mema na mazuri yatendeke, katika jina la Yesu Kristo, na nena wokovu uje kwa ajili ya watu wa Mungu. Achilia uponyaji wa hali ya juu katika ulimwengu wote, ewe Mungu wetu. Acha ijulikane kuna watu wanaabudu, acha ijulikane kuna Mungu. Lako. Asante Yesu Kristo, utubariki hata tunapoondoka, uandamane na kila mmoja wetu, nguvu zako zikawa juu yetu, kwa jina.